Habari gani mwanafamilia wa Kiswahili TV, nikukaribishe tena, ni siku nyingine tunaendelea kukutana hapa hapa katika mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa ya Jua Kali, na tunaweza kumuona Mr. Thomas akiwa amemvutia Maria ofisini kwake, lakini tunaona Maria anachoshwa na zile tabia za mvutano mvutano, kila saa mara anavutwa. Kwa hiyo tunamuona Maria anamwambia Mr. Thomas, anamwambia Madevu, ni kitu gani unataka kwenye maisha yangu? Anasema nimechoka na hizi tabia zako. Anamwambia ninaomba sasa hivi mpigie simu Frenki aje hapa umwambie kila kitu. Anamwambia nimechoka. Lakini tunaona kwamba Mr. Thomas anashangaa kwa kile kitendo cha Maria kumuita Madevu, hakutegemea. Lakini vile vile tunamuona Maria anaamua kutoka ofisini kwa Mr. Thomas, anamwacha Mr. Thomas. Huku Mr. Thomas anafikiria, anasema mbona Maria siku hizi amekuwa na dharau kiasi hicho? Anasema sipo tayari kabisa kumpoteza Maria, yani siko tayari kwa lolote lile, natakiwa nifanye kitu, la sivyo nitampoteza Maria na mimi siko tayari kumpoteza. Na pia tunamwona Semeni akiwa bado yuko na shoga yake ambaye ni Zuu. Tunaona wanaendelea kuongea, Zuu anaendelea kumfariji Semeni, anamwambia Semeni usikate tamaa, usichoke mashambulizi. Anasema Idi ni mume wako, kwa hiyo usikate tamaa haraka sana kwa mume wako. Lakini Semeni anamwambia Zuu, anamwambia lazima nichoke mashambulizi. Anasema zamani Idi alikuwa anakuja nyumbani, anaoga, anakula, anabadilisha nguo, anaondoka. Anasema sasa hivi Idi haji nyumbani, halali nyumbani, hata kuja kuoga haji. Na Idi amesema kwamba hata kuja nyumbani mpaka familia yake iwepo. Anasema yani hii ni zaidi ya talaka. Tunaona ya kwamba Semeni bado anaumia kwa kile kitendo cha Idi kutokuja nyumbani, kutokurudi nyumbani. Na pia tunamuona Diba anamfanyia surprise Ana, anaamua kwenda ofisini bila kumtaarifu. Kwa hiyo tunamuona kwamba anafika ofisini, anakutana na secretary ambaye ni Vivian, wanasalimiana. Vivian anamwambia tafadhali nikusaidie nini? Diba anamwambia mimi ni mgeni wa Ana. Anamwambia kwa hiyo nimpigie simu nimwambie kwamba ni nani anamhitaji. Anamwambia wewe mpigie tu simu mwambie kwamba kuna mgeni wake. Tunaona Vivian ananyanyua simu anampigia Ana. Ana dakika hiyo hiyo naye Ana anafika. Ana anamuona ni Diba. Tunaona full tabasamu, Ana anatabasamu, Diba anatabasamu, yani wanafurahi kuonana. Lakini hapo hapo wakati wanaendelea kuonyeshana tabasamu, tunamuona Frenki naye anafika pale kwa Vivian, pale reception. Anamkuta dada yake akiwa katika hali fulani hivi ya kutabasamu. Na anamuona naye yule kijana anakuwa anashangaa ni kitu gani kinaendelea hapa. Lakini pia tunamuona anakuwa kama anawapotezea vile, kama hajaona chochote. Anaendelea kuongea na Vivian ambaye ni secretary, anamwachia maagizo, anaondoka. Lakini tunaona Ana anamkaribisha Diba ofisini, anamwambia karibu ofisini. Anamwambia umepajuaje hapa? Anamwambia hii ofisi ni kubwa na isitoshe pia na wewe ni mtu mkubwa, kwa hiyo sijapata shida sana. Anasema nilikuwa kule ofisini, nimeona tu niko peke yangu, nikasema nije nikutembelee, nije nikusalimie. Ana anamwambia kwa kweli nashukuru sana, nimefurahi sana kukuona. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wote wamefurahi kuonana. Diba anamwambia kwamba mimi sio mkaaji sana, nimekuja tu kukutembelea mara moja kukuona, ninaondoka. Ana anamwambia hapana, usiondoke, endelea kuwepo tu hapa, wala hamna shida. Lakini tunaona kwamba Diba anamwambia hapana, ngoja nikuache uendelee na majukumu. Anasema kwamba baadaye si utakuja, anamwambia Ana, baadaye si utakuja. Ana anamwambia sawa, hamna shida. Tunaona Diba anaondoka, anamuacha Ana ofisini. Na pia tunamuona Anita anapigiwa simu na Mr. Michael, lakini hataki kupokea ile simu, anaipotezea. Anasema haiwezekani leo unanipigia simu wakati mimi nilikuwa ninakufuatilia, unanipotezea, leo hii unanipigia simu, siwezi kupokea simu yako kwa haraka namna hii. Tunaona Anita anaendelea kuiangalia ile simu inavyoita, anaipotezea, hapokei. Na pia tunamuona Emma amefika nyumbani kwa Profesa. Tunamwona kwamba anakutana na Naira. Anamwambia pole shoga yangu, habari zako zote ninazo. Anasema wote tumekosa. Sasa hivi Frank yuko kwa mpika chai. Tunamwona Naira anafonza. Na pia tunamwona Emma anaenda pia kukutana na Eva. Wanasalimiana na Eva, anamwambia vipi Eva, unaendeleaje? Eva anamwambia mimi sijambo, naendelea vizuri. Anamwambia haya vipi, mipango inaendaje? Anamwambia mipango inaenda vizuri na ninavyoona Bili anakuja katika mwelekeo mzuri. Kwa hiyo muda wowote na wakati wowote lolote linaweza kutokea. Emma anamwambia vizuri sana, anamwambia na pia usisahau kuhusu swala langu, kuhusu profesa. Eva anamwambia hamna shida wala usijali. Tunamwona Frenki anaenda ofisini kwa Bili, anamwambia mdogo wake kumekucha, kumekucha, kumekucha tena dada yako. Bili anasema kuna nini kwani? Anasema jamani, kwani hamjaelewana? Anasema hamna, mimi wala sina shida naye. Anasema nimefika reception kule, nimemuona yupo na kijana mmoja hivi, kuna kijana kaja. Kwa hiyo ule muonekano tu nilivyowaona kama kuna kitu kinaendelea kati ya yule kijana na dada Hana. Anamwambia kwa hiyo bwana, inawezekana huyo kijana ikawa ni shemeji yako. Kwa hiyo nenda kamsalimie shemeji yako ofisini kwa dada yako. Frenki anamwambia hivyo. Bili anatoka ofisini. Huku nyuma Bili anasema ah, dada Hana jamani atatuua. Na pia tunamuona Juma akiwa yuko bustanini akiendelea kufanya usafi katika garden. Tunamuona Eva anafika anamuita Juma, lakini Juma tunaona kama anampotezea fulani Eva. Je, ni nini kitaendelea katika mwendelezo ujao? Basi usikose kufuatilia tamthilia yetu pendwa kabisa ya Jua Kali, na pia usiache kusubscribe, kulike na kucomment, na habari zote nyingine utazipata hapa hapa Kiswahili TV.